Fadhaget TV, maarifa kwa jamii. Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya. Jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Leo tutaenda kuzungumzia habari ya afya na jinsi tunavyoweza kujenga mwili kwa kutumia vyakula vyenye uwezo wa kuhamasisha nguvu mwilini, uwezo wa kuhamasisha askari wa mwili, yani kinga ya mwili, ili kuweza kuepukana na magonjwa yasiyokuwa ya lazima. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali afya zetu, pengine ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya au kutokuona umuhimu wa afya zetu. Kwa kutambua hilo, Fadhaget Nutrition Science tumejiandaa vema kuweza kuletea kila kile kilicho kizuri katika habari ya afya ili kuweza kuhakikisha basi tunaepukana na magonjwa yasiyokuwa ya lazima. Tunajua wazi kipindi hiki ni kigumu, kipindi cha mwaka 2020 toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu ambao ni mwezi wa tatu ambapo tunaelekea kumaliza, kimekuwa ni kipindi kigumu sana katika nchi ya Tanzania, lakini si Tanzania pekee, ikiwa ni pamoja na duniani kwa ujumla. Ninapozungumzia hivyo, nazungumzia hatari ya homa ya mapafu inayotambulika kama coronavirus ambayo imepewa jina la muda katika hiyo wanazungumza kama COVID-19, ambao ni ugonjwa wa homa ya mapafu ambao umeweza kuwasumbua watu wengi duniani ikiwa ni pamoja na Watanzania wenzetu. Lakini pia naomba nizungumze kwa kifupi sana juu ya habari ya ugonjwa wa corona. Tuliweza kueleza katika vipindi vilivyopita na nikazungumza kwamba ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vinavyotambulika kama coronavirus, lakini kwa jinsi na namna ambavyo vimekuja katika hatari isiyo ya kawaida, basi umepewa jina la COVID-19, yani virusi vya corona vya mwaka 2019. Leo hii tupo mwaka 2020, lakini athari nyingi sana na vifo vingi vimekwisha kujitokeza juu ya habari ya ugonjwa wa virusi vya corona vinavyosababisha homa ya mapafu. Lakini pia najua walio wengi ambao wameathirika ni wale ambao kinga zao ziko chini, watoto chini ya miaka 5 na wazee ambao kwa kweli huwa nyakati fulani ndiyo kinga zao zinakuwa ziko chini. Na ndio maana tukashauri, kuna wengi ambao wamekuwa wakitupigia simu, je, mmekwisha kupata dawa? Je, tunawezaje tufanye nini ili kuweza kuepukana na ugonjwa wa corona? Kitu cha kwanza mpenzi mtazamaji, ambazo naweza nikakushauri ili kuweza kuepukana na ugonjwa wa corona, basi jitahidi sana uwe msafi, kwa sababu ugonjwa huu haupendi mtu ambaye sio msafi kwa namna fulani. Na ndio maana unaona kwamba mamlaka za kiserikali, hasa serikali yetu ya Tanzania, wameweza kushawishi na kushauri na jinsi ambavyo tunaweza kutumia maji ya kunawa yanayotiririka kila wakati, ikiwa ni pamoja na kutumia vitakasa mikono, yani hizo wanaita sanitizer, ili kuweza kuhakikisha basi tunaepukana na ugonjwa huu wa virusi vya corona. Ijapo pia kinga nyingine kuu ambayo inaweza ikafanyika ni kujitahidi kuzitii mamlaka za kiserikali pamoja na mamlaka za wizara, hasa Wizara ya Afya, ambazo zimekuwa zikitolewa juu ya habari ya kujikinga na virusi vya corona. Tumeelezewa jinsi ya kupiga chafya, kwamba utajizuia na kitambaa safi au viganja vyako au kutumia kiwiko chako unapokuwa ukipiga chafya. Lakini si hivyo tu, tumeshauriwa jinsi ambavyo inatakiwa ikiwa tumeshaanza kuona dalili za mtu mwenye virusi vya corona, kama tuliweza kuvizungumzia mara kwa mara, basi mfikishe katika vituo vya afya vinavyotambulika na serikali, au uweze kupiga namba zao za simu ambazo wamekuwa wakitoa namba za bure. Sasa itaweza kupita namba ya bure ya kwao ya serikali hapo katika skrini yetu. Unaweza ukapiga namba hiyo ikiwa utaona kuna dalili zozote za virusi vya corona katika eneo lako, ili kuweza kuhakikisha basi visiweze kuambukiza wengine. Lakini vivyo hivyo unaweza ukajitahidi kunawa mara kwa mara, kujitahidi kutumia vitakasa mikono. Lakini si hivyo tu, moja kati ya kitu ambacho kimenifanya mpaka niweze kusimama mbele ya skrini yako ni kukuelekeza jinsi ambavyo unaweza ukafanya natural vaccination ya corona, yani jinsi ya kutumia vyakula vya asili, mbegu za asili, virutubisho tiba Vya asili vyenye uwezo wa kusaidia kinga yako iwe imara, uwezo wako wa mwili uwe imara na usiweze kupata magonjwa ya kuambukiza kwa haraka. Maana kama tulivyokuwa tukisikiliza mamlaka ni kwamba ili kuweza kuepukana na virusi vya korona inabidi kinga yako iwe iko juu, yani iwe ya kutosha, na ujitahidi mwili wako uwe hauna udhoofu wowote, yani afya yako iwe imara. Sasa leo nitaenda kuelezea baadhi ya virutubisho ambavyo vinaweza vikatumika kuweza kukinga afya yako na kukuepusha na mwambukizo wa vijidudu vya korona kwa uharaka. Kuna virutubisho tiba ambavyo vimetambulika kama GS1 ambavyo ni virutubisho tiba vilivyoandaliwa kwa mmea, vimeandaliwa kwa vitunguu saumu, tangawizi pamoja na asali. Ikiwa utaweza kufanikiwa kutumia kitunguu saumu, tangawizi pamoja na asali kwa viwango sahihi, basi una uwezo mkubwa sana wa kujiepusha na virusi vya korona au kujiepusha na magonjwa ya kifua au homa ya kifua, kwa sababu mapafu yako yatakuwa imara. Lakini si hivyo tu, kujitahidi kunywa maji ya kutosha, kujitahidi kutumia chai ya tangawizi. Ikiwezekana asubuhi tu unapoamka, jitahidi kupata chai ya tangawizi na usiweke sukari. Basi penda kutumia asali badala ya sukari. Lakini vivyo hivyo kuna kirutubisho tiba kingine ambacho kimeandaliwa ambapo tumeweza kukiandaa, kinaitwa Body Mass. Body Mass ni kirutubisho tiba ambacho hakika kinafanya vizuri sana kwenye kuimarisha mfumo wa kinga, yani body immunity, ambayo nacho pia kama unaweza ukitumia vizuri kina uwezo wa kusaidia kinga zako za mwili ziwe imara na ziwe na uwezo mkubwa sana wa upambanaji kila wakati, ambapo sasa inaweza kuwa ni moja pia kati ya sababu zinaweza kuepusha na mwambukizo wa magonjwa ya mlipuko ambayo inaweza kukuathiri haraka. Lakini vivyo hivyo tulishauri kwa wale ambao wanapata asali mbichi, pendelea kutumia asali mbichi aidha katika chai yako au katika baadhi ya matunda yako kama tunda la papai. Papai linapokuwa limetumika na asali mbichi, nalo lina uwezo mkubwa sana wa kuzalisha kinga ya mwili. Najua kwamba vipo vitu vingi sana vinavyoweza kusaidia, lakini kwa wale ambao watapenda product zilizo tayari, basi Fadhaget Nutrition Science tumeweza kuandaa virutubisho maalum ambavyo vitakusaidia juu ya habari ya king afya ili kuweza kuimarisha mwili wako na kuimarisha kinga za mwili, ambapo virutubisho hivyo ni viwili. Nimeweza kuzungumzia kirutubisho cha GS1 ambacho kimetengenezwa kwa kutumia tangawizi, kutumia vitunguu saumu, asali mbichi pamoja na hiyo tunaita mirihi. Lakini si hivyo tu, tumeweza kuandaa kirutubisho tiba kinachotambulika kama Body Mass ambacho kimeandaliwa kwa uasili mkubwa kwa kutumia majani ya mronge, kutumia asali na kutumia baadhi ya virutubisho ambavyo vinatokana na mimea ya asili, ikiwa ni pamoja na hiyo inaitwa Habbat Soda ambayo inaweza kufanya vizuri katika habari ya kinga, ambayo kwa kweli nayo imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuimarisha kinga ya mwili. Ningewashauri wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya muda mrefu, aidha unaishi na virusi vya ukimwi kwa muda mrefu, kuweza kupata virutubisho hivyo ni vizuri na vinaimarisha kinga kwa kiwango kikubwa. Wale ambao wanaishi na vidonda vya tumbo, pengine umepima ukaambiwa una vidonda vya tumbo na vimekuathiri kwa muda mrefu na vimekutesa kwa muda wa kutosha, basi ujitahidi uweze kutumia hiyo Body Mass au kutumia hiyo GS1 ambazo ni virutubisho maalum tulivyoweza kuvitengeneza kwa ajili ya kuimarisha kinga ya mwili, kuimarisha afya ya upumuaji na kuimarisha mfumo wa mapigo ya moyo katika kiwango kinachostahili. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameteseka juu ya magonjwa ya muda mrefu, aidha umekuwa ukisumbuliwa matatizo ya kisukari, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo yanayoambatana na UTI sugu, mama pengine umeanza kujikuta unapata dalili za tofauti katika mfumo wako wa mwili, aidha unawashwa katika via vya uzazi. Wakati fulani kila unapoenda hospitali unapima, unaambiwa mkojo wako ni mchafu. Imefika hatua unaanza kujikuta unatokwa na uchafu mzito mweupe mithili ya maziwa ya mgando katika via vya uzazi, au umeanza kujikuta haushiki ujauzito kwa wakati, na imefika hatua pengine hata uwezo wa kufurahia tendo la ndoa imekuwa ni vigumu. Basi jua kwamba ni moja kati ya matatizo ambayo hakika yanatambulika kisayansi na yanatibika. Kikuu tu, ikiwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao wameteseka na magonjwa kwa muda mrefu, umehangaika juu ya habari ya uzazi, umekuwa hushiki ujauzito kwa wakati, umekaa na mume wako zaidi ya mwaka mzima, aidha hata miaka miwili au mwingine hata miaka 10, lakini bado haujaweza kushika ujauzito.
Na bado unaziona siku zako, basi nikukaribishe Fadhaget Nutrition Science, ambapo hakika nimeeleza wazi tumekuwa tukihusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyo sugu. Waweza kutupigia katika nambari zetu hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo namba za ushauri, namba za huduma, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu. Zaidi ya yote, nitaweza kuzitaja nambari zetu ambazo waweza kuzipiga popote pale ulipo na ukapata huduma. Tupigie kwa namba ya 0712 70 51 58 na 0757 93 13 76. Namba ya 0757 93 13 76. Hizo ndizo namba zetu za ushauri, namba za huduma, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukaeleza juu ya habari ya tatizo lolote lile linalokusumbua katika habari ya afya, ili tuweze kukupatia ushauri wa kina. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyo sugu. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Karibu Fadhaget Nutrition Science kwa ushauri na tiba.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.